Naam, habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Naam, tukianza na habari Tanzania, zoezi la usafi wa mazingira kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi limefanyika nchini hii leo, huku naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano Luhaga Mpina yeye akitoa siku 7 kwa wamiliki wa viwanda kuacha mara moja kutiririsha maji machafu katika mifereji. Aziz Kindamba yeye amefuatilia zoezi hilo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Disemba 9 mwaka 2015, Tanzania iliandika historia ya aina yake baada tu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kubadili mfumo wa uadhimishaji wa siku ya uhuru kwa kuifanya siku hiyo kuwa siku maalum ya kufanya usafi wa mazingira. Baada tu ya maadhimisho hayo kupita, Wizara ya TAMISEMI kupitia kwa waziri mwenye dhamana George Simbachawene ikatangaza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwa ni siku maalumu ya kitaifa ya kufanya usafi wa mazingira. Luhaga Mpina ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, anatumia Jumamosi ya mwisho ya mwezi Machi kutoa siku 7 kwa wamiliki wa viwanda katika mtaa wa TPDC uliopo kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kukomesha tabia ya kutiririsha maji machafu katika mitaro.
Hawa wananchi wanawajua, wanajua ni viwanda gani ambavyo vinatiririsha maji machafu. Mfanye operation hiyo ndani ya wiki hii, na kwamba mhakikishe kwamba nyinyi na DAWASCO wote mnahakikisha kwamba huu mtaro hautirishi tena maji machafu.
Ili kuunga mkono jitihada za kuliweka jiji la Dar es Salaam katika hali ya usafi, naibu waziri huyo anaelezea mikakati ya kufanya operation kabambe ya usafi.
Tutaendelea kufanya operation Dar es Salaam ya kuhakikisha kwamba jiji hili linakuwa safi. Tutaendelea kuchukua hatua kwa watu ambao hawatazingatia sheria ya mazingira kama inavyoelekeza. Sasa leo tuko hapa tumeshuhudia, na tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru kulingana na tatizo ambalo tumekutana nalo hapa la huu mtaro ambao unatoa harufu mbaya sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC Idrisa Hashim anaelezea kero mbalimbali zinazosababishwa na viwanda hivyo.
Mfereji wa maji ya mvua yanapita maji machafu. Maji yani kwa kisheria haruhusiwi yapite kwenye mifereji. Lakini juhudi zangu nimefanya kuwatumia barua DAWASCO, nimeenda mpaka NEMC kuambia kwamba tatizo langu halitatuliwi kwa wakati.
Swala hili limeshafikishwa kwenye ofisi yangu na tayari tunalishughulikia. Tunachohitajiwa sisi kama vyombo vya serikali, DAWASA pamoja na NEMC, tukae pamoja ili kuweza kutatua tatizo hili.
Jitihada za kuunga mkono zoezi la usafi wa mazingira zimeungwa mkono na kampuni ya usafi ya Green West Pro baada tu ya leo kuzindua magari ya kisasa ya kufagia barabara na kuzoa taka.
Tunawaomba wananchi na kuwahimiza waelewe umuhimu wa kuchangia ada za kuzoa takataka, kwa sababu kazi ni gharama, investments ni kubwa. Tuna wafanyakazi wengi ambao pia wanafanya kazi hizo, wanahitaji mshahara, wanahitaji bima za afya, wanahitaji kulipiwa NSSF.
Licha ya serikali kuendelea kutoa msisitizo kuhusu zoezi la usafi wa mazingira, bado takwimu zinaonyesha mwitikio wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kushiriki katika zoezi hilo ni mdogo kulinganisha na wakazi wa mikoa mingine.
Jiji likiwa safi, hata magonjwa ya mlipuko hayatakuwepo. Tuendelee kufanya usafi. Wakristo nchini kesho wanatarajia kushiriki ibada kuu ya Pasaka ikiashiria kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. James Liatu ameangazia maandalizi ya kuelekea sikukuu hiyo ya Pasaka na taarifa yake inasomwa na Gwalugwano Mwakalobo.
Pasaka ni sikukuu ya kukumbuka kufufuka kwa Mwokozi Yesu Kristo, siku ya tatu baada ya kusulubiwa msalabani, ambapo siku hii inahesabiwa kuwa sikukuu muhimu kabisa katika Ukristo. Clouds TV imepita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuona maandalizi ya siku ya kesho yanaendeleaje na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Mwenge.
Fadhili Yusa ni miongoni mwa wafanyabiashara wa bidhaa za vyakula, ambapo anaeleza hali ya biashara ilivyo.
Biashara kwa Pasaka hii hapa, ndugu yangu, biashara imekuwa ngumu sana, yaani imekuwa ngumu tofautisha na Pasaka zote zilizopita. Yaani kila kitu sasa hivi ni matatizo tupu, yani hali haijakaa sawa, yani hatuelewi tatizo ni nini.
Hapa anabainisha utofauti wa mauzo kati ya Pasaka ya mwaka huu na Pasaka ya mwaka jana.
Kwa mwaka jana kwa Pasaka kama hii, yani kwa mauzo ya siku moja mtu unaweza ukauza 200,000, 300,000, lakini kwa Pasaka hii hapa ndugu yangu, hiyo 20,000 yenyewe yani tunaitafuta.
Biashara imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu sana, haina mshike, haina mwamko kama miaka iliyopita. Naona kwa sababu tulikuwa tunategemea kama sikukuu tutafanya biashara, lakini hamna.
Glory Tiria ni mmoja wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo anaeleza namna alivyojiandaa kusherehekea siku ya Pasaka.
Naiona nzuri, niko hapa nafanya shopping. Ya, nimeenda kanisani jana na naona kuna watu wengi hapa wananunua vitu. Bei ya bidhaa imepanda. Imepanda, nimenunua hoho, carrot, ndizi, njegere, vyote bei zimepanda.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa pamoja tunawatakia Wakristo wote sikukuu njema za Pasaka, huku tukisisitiza wananchi kusherehekea siku hiyo kwa amani na utulivu.
Naam, tusherehekee sikukuu ya Pasaka kwa amani na utulivu. Wanafunzi wa shule ya msingi Kibuko Mkuyuni iliyopo mkoani Morogoro wapo kwenye hatari ya kupoteza maisha baada ya majengo ya shule yao kuchakaa na kusababisha nyufa. Taarifa ya Merina Robert inasomwa na Gwalugwano Mwakalobo.
Hili ni mojawapo ya maagizo yaliyotolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wakuu wa mikoa siku alipowaapisha.
Mkasimamie upatikanaji wa madawati, mkasimamie upatikanaji wa majengo. Ninajua mkijituma vizuri tutafanikiwa.
Licha ya agizo hilo la rais, bado ipo baadhi ya mikoa ambayo imebainika kuwepo kwa shule nyingi za msingi na sekondari zenye changamoto ya uchakavu wa majengo na uhaba wa madawati. Shule ya msingi Kibuko Mkuyuni iliyopo mkoani Morogoro ni miongoni mwa shule hizo ambapo wanafunzi wake wapo hatarini kuangukiwa na majengo hayo kufuatia kuta za majengo kuwa na nyufa kubwa na kulazimika kuwekewa nguzo za kushikilia yasibomoke. Wakizungumza na Clouds TV, baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wanaelezea changamoto hiyo.
Shule yetu na majengo yote yamebomoka na mvua ikinyesha tunahama madarasa, tunakaa nje, sababu mvua ikinyesha maji yanaingia darasani, na kwa mvua ikinyesha yanajaa.
Sisi tunataka yani shule yetu yani ijengwe, yani iwe vizuri na wasoma na walimu waje vizuri kusoma watufundishe, na vyoo kule hamna, yani vimeharibika.
Naye kaimu mkuu wa shule hiyo Sarafina Mbelwa na mwenyekiti wa kijiji Ramadhani Mponela wanaelezea changamoto mbalimbali zinazoikabili shule hiyo.
Yaani kwamba darasa la kwanza na awali sina chumba. Vyumba vilikuwa sita, ni kuanzia darasa la pili mpaka la saba. Lakini kwa wastani wa vyumba angalau kwa upungufu itakiwa niwe na vyumba 8.
Kama unavyoona majengo, nashindwa cha kwanza nayo kwamba ni kipi. Upande wa choo, tulifika choo hali kama hiyo, tukaanza kwa sababu ya choo ndio kama lile kama unaliona. Nimegharimu mifuko karibuni 200 na thamani nyingi tu za pesa kutoka na puni na simenti. Tumelianza na tuna mpango kwamba tujenge mabanda ya uwezekano wa kuingiza tundu 20 24, kwamba ile ni karo tu la kuhifadhia takataka.
Ni wazi sasa mkuu mpya wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe hana budi kulivalia njuga swala hili ili kuondolea kadhia hii wanafunzi hawa ambao taifa linawatazama kama dira na matumaini ya kesho.
Haya, hiyo ndiyo hali halisi ya shule ya msingi Kibuko Mkuyuni iliyopo mkoani Morogoro.
Na wakazi wa kitongoji cha Kitunda Mpiji, kata ya Mabwepande, wamemwomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushughulikia mgogoro wa ardhi baina yao pamoja na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Kitunda Mpiji kwa pamoja wakitoa kauli ya kuomba serikali kuwasaidia kupata haki yao ya kuendelea kuishi katika kitongoji hicho baada tu ya Wakala wa Majengo Tanzania kuwataka kuondoka katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mjumbe wa shina, wananchi hao wameishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 10 sasa tangu walipopatiwa ruhusa ya kuishi ambapo awali kulikuwa na pori. Deogratias Mabada ni mmoja wa wakazi wa eneo hilo ambapo anaeleza utaratibu uliotumika kupewa maeneo hayo.
Na maeneo haya yalikuwa yanaitwa Chasimba kwa sababu kulikuwa na wanyama wakali na watu wahalifu wengi walikuwa wakifanyia matukio mbalimbali ya ubakaji na wanapola vitu vya watu na kuja kuficha huku. Ndipo serikali ya mtaa kipindi kile cha awamu iliyopita cha marehemu Siasa, ndipo tukapewa sisi raia. Tuko huku kuna wajomba zetu tukapewa kwa kulikuwa watu wanalima na wakaanza kuweka makazi kidogo kidogo ili kuondoa hilo hali ya pori.
Kama wao TBA hili eneo lao, kwa nini wasiweke vibali? Kwa nini wasikataze? Toka tulivyokaa tumejenga majumba ya udongo yamebomoka mara kujenga. Leo hii huu mwaka wa 16 saizi wanakuja kusema haya ni maeneo yao.
Aidha, wananchi hao wanaeleza kuwa hatua walizochukua baada tu ya kutakiwa kuondoka katika eneo hilo na kuitaka serikali kuingilia kati mgogoro huo.
Maeneo haya madogo madogo tunaishi maskini tena bondeni huko bado wanataka kunyang'anya. Mimi nafikiri waziri aangalie watu kama rais, aangalie watu kama hawa wanarudisha nyuma kwenye kazi zake za kazi za hapa kazi.
Mheshimiwa Lukuvi ni lazima alipate hili kwamba sisi wananchi wa huku Kitunda almaarufu kwa Kidela tunanyanyasika na ni muda sasa. Tumekuwa kama ni kuku wa hotelini kwamba kesho atachinjwa fulani na kesho atachinjwa, hatuna amani kabisa. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe kwa hilo.
Ili kupata ufafanuzi wa mgogoro huo, Clouds TV imefika ofisi ya serikali ya mtaa wa Bunju B na kukuta ofisi hiyo imefungwa, huku juhudi za kuwapata viongozi wa Wakala wa Majengo Tanzania zikishindikana.
Ni taarifa yake James Liatu ambayo imesomwa na Haris Kapiga na inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa ni zamu ya Mwewe, hebu tumpe nafasi tuone ameelekea wapi leo. Naam, naona Mwewe hayuko tayari, lakini mara baada ya kuwa tayari basi tutakuletea Mwewe. Na kwa sasa tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu tutakuletea habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.